Hawaamini kwamba wakiwa na Dube Yanga itafika mbali. Comment kama hiyo unaichukuliaje? Na pengine wanahisi wanastahili mshambuliaji bora kuliko Dube.
Masha, kwanza na wasifu mashabiki kwa sababu timu yoyote yenye mashabiki wakali, timu hiyo ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri, kwa sababu hizo ni demand ambazo haziishii tu kwao wao kutaka raha, zitawasukuma viongozi, zitasukuma benchi la ufundi, zitawasukuma nyota waliopo kwenye timu yao. Hiyo natoa sifa, wala sina shida, ila hatujawahi kwa miaka 10 iliyopita kupata mshambuliaji bora kama Dube.
Eh? Kwenye ligi yetu.
Nimechuruzika machozi ya damu kwenye moyo wangu. Narudia tena, kwenye miaka 10 iliyopita toka 2015 na leo nazungumza Novemba 2025, 10 years hatujawahi kupata mshambuliaji hatari bora kama Dube.
Kwa hiyo mashabiki wanakosea kwa hicho wanachokisema.
Wanataka mfungaji bora, si wakatalii. Wakija kujua siku tofauti ya mshambuliaji bora na mfungaji bora watakuja kunielewa. Mimi hapa namzungumzia Lautaro Martinez, namzungumzia Wayne Rooney, naeleweka vizuri, namzungumzia Luis Suarez. Yani hawawezi, kina Tevez hawawezi kuwa wafungaji bora hawa. Hawa huwa wanacheza. Yani msimu huu wachezaji watatu wa juu wa Yanga walio create chance, Dube yumo. Namba hizo wachezaji wa Yanga na viungo vyao vyote wale kina Dumbia, Pacome, Maxi, aliye create nafasi nyingi Yanga top 3 yumo. Anatumika na nani? Kocha yupi? Against opponent yupi? Kwenye soka lipi? Yule mtoto amelelewa kwenye soka la Kiafrika ya Kusini. Kina Shalulile, unaona Shalulile?
Kuna muda anacheza winga huku anatokea winga, kuna
Sio ni ndio maana Shalulile anaweza akafunga goli 11 tu, lakini wao ufungi hizo. Hivi nyie goli za Dube mnazionaga au goli za Mzize mnazionaga?
yeah.
Hawa watu wanafungaga magoli mazuri tu. Hizo mnazotaka nyinyi agande tu bu, hawezi. Jamani, Dube wakati yuko Azam ameyafunga magoli mazuri Yanga, amewafunga magoli balaa Simba. Dube anatoka kule anafinya, anamwambia Manula njoo, anapiga kule, hora. Mmesahau.
Nakumbuka
Inapigwa counter attack, anakimbiza, anapiga mcho, moja moja hiyo. Azam dhidi ya Simba anachomoa Clatous Chota Chama kwa faulo. Si mwaka juzi tu hapa 2023 24 kabla hajaja Yanga. Ila kwa sababu Yanga bado wana kivuli cha Mayele, wateteme na nini. Ndio maana Gamondi alifuta hiyo. Azizi alikupa goli 15, assist 9 sio 8, Max alivuka goli 10, Pacome alivuka goli 10, Mudathir alikuwa anafunga kila siku anapiga simu.
Zizo alitia kamba 21.
You see? Kila mtu alifunga. Nimwambieni mpaka Gwede mliomtimua alifunga.
Kwa mashabiki waondoe kile kivuli cha Mayele.
Siku wakiweza kutofautisha mfungaji bora na mshambuliaji bora ndio wataanza kunielewa.
Sawa.
Dube mshambuliaji bora. Miaka 10 ile ni zawadi. Anachukua mpira hapa, anakokota, anaweza kudrive, ana hesitate, anaenda kushoto, anarudi kulia, anapiga mawe nje ya box, anapiga goli la counter attack, ana press, anapiga vichwa, anaweza kufinya ndani ya box, anaweza kusababisha penalty ndani ya box. Ah guys,
Anapitia kitu gani sasa?
Yanga haijatulia. Yanga ambayo haikutulia ya Gamondi mwaka jana ilivyoanza, Dube alifunga goli hili. Baada ya kuondoka Gamondi, alipokuja Ramovic kuidhini miezi miwili na nusu, Dube alicontribute magoli 21, chuma 13, assist 8, ligi nzima. Wewe nimeongea na wewe Pedro mwaka jana, nikaambia vipi tumjadili Dube, mkasema topic za Dube ziishe. Class is permanent, form is temporary.
Yanga ikitulia tutamuona Dube.
Yes. Yanga Pacome ametulia. Pacome alo zile chuma mbili mechi ya mwisho na Simba ndo Pacome huyo. Ndo huyo.
Duke Abuya alimaliza msimu ndo huyo. Mudathiri yuko wapi? Namba 8 ya Yanga miaka mitatu mfululizo. Jiko alipo, wewe unataka chakula kiive, apikie nini uko hapa? Labda mnapo kuna joto. Unajua vitu vingine very simple. Yanga haina midfield iliyotulia. Midfield nani Yanga? Namba 6 nani Yanga? Tumekaa miaka 4 mfululizo Aziz Ki Aucho anacheza midfield na Mudathiri. Kiungo cha Yanga anacheza na nani nakuuliza wewe? Mechi tatu mfululizo nitajie.
Hapo kaingia
Sasa neno kaingia itakiwi. Yanga yenyewe haina midfield namba 6 na namba 8 hamna. Nikumbushe mechi tatu mfululizo. Aya, beki wa kati mechi tatu mfululizo amecheza nani na nani? Nikumbushe. Beki za kati tu kocha ana. Falls. Kamzungusha mara Asinki, mara Andambwile, mara sijui Bakari Nondo, mara Beka, mara sijui Baka, mara Dickson. Mabeki wa kati hamna, namba 8 namba 6 hamna. Unalaumu namba 9. Tunazungumzia football au tunazungumzia yani nyinyi mtafute kichaka. Yanga haijatulia.
Bwana, twende kwenye kundi lao sasa tuangalie.
Dube hahitaji namba 10 sababu Dube ni namba 10 na namba 9 yeye mwenyewe. Dube anacheza zaidi kuliko kufunga zaidi. Nature yake. Ndio maana alikuwa anacheza na Faisal na Faisal alikuwa na magoli mengi kuliko yeye. Lakini yeye alimzidi Faisal assist. Alikuwa na assist 5 wakati Faisal alikuwa na assist 4 kabla ya Dube kuanza kugombana na Azam. Watu wamesahau hilo. Dube alikuwa na assist nyingi kuliko Faisal. Alafu na ule mwingine winga nani ndio alikuwa anawavuka wenzake, alikuwa na 7-6. Kipre sio Jibli ndio alikuwa amewazidi. Yes, kama ni 7-6 alikuwa anafungana na Yao Kouassi Attohoula.
Kipre Junior.
Yes, alikuwa anafungana na Yao Kouassi Attohoula, alikuwa anasumbuana. Alafu alikuwa anafuata Dube na yes, alafu Faisal kwa assist. Sasa hiyo ndio ujiulize, striker namba 9 anamzidi namba 10 wake assist. Okay, kumbe huyu ni mshambuliaji bora, sio mfungaji bora. Very simple. Na ndio maana okay, natoa elimu. Duniani mpira ulivyoanza kubadilika kuwa wa kiuchumi na wa kisasa, mambo yalianza mazuri zaidi Italia. Mambo mazuri yalianzia Na ndio maana wao walianza kumpata Diego Armando Maradona.
Italia.
Yaani mtu yote anayekuwa na mchezaji bora wa dunia, huyo ndo mwenye mpira. Yani inaongea hivyo science. Baadaye mpira ulihamia Spain. Ndio maana walienda kina Zidane kule, kina Dilima, umeelewa eh? Romario akaenda Barcelona. Hapa naeleweka vizuri. Kwenye mpira kwa wakati huo ndo wanaokuwa na wachezaji bora wa dunia. Naeleweka. Sasa Italia wana tuzo hizi mbili, mfungaji bora na mshambuliaji bora. Ciro Immobile alikuwa anachukua mfungaji bora, Ronaldo Cristiano anachukua mshambuliaji bora. Huyu mshambuliaji bora anakuwa hana magoli mengi kama mfungaji bora. Yeye anakuwa ana contribute vitu vingi eneo la ushambuliaji, high pressing, free kicks, penalty, ku create chances, assist na kufunga. Huyu anapewa ushambuliaji bora. Yani hiyo tuzo. Thank you very much indeed. Mayele hamwezi Dube kucheza. Kucheza. Unaelewa maana ya kucheza? Kucheza eneo la ushambuliaji, kucheza, sio kujiposition na kufunga magoli, hapana. Great finisher Mayele, no doubt.
Yanga wanamhitaji mchezaji kama Dube au mchezaji kama Mayele? Kwa maana nyingine Yanga wanamhitaji mfungaji au mshambuliaji mchezaji?
Kwa uhitaji wa Gamondi ambao nimeshakupa somo lake, Dube amekuja kwa Gamondi. Gamondi hataki mtu wa kuganda. Ndio maana unaona Konkon alishindwa, Gwede alishindwa, akaondoshwa.
Kwa Yanga ya saizi namhitaji
Wana Yanga hii sasa huyu kocha mpya mtawaonea. Sijajua flow yake ikoje. Lakini naongelea mimi mabadiliko ya Dube kina Mzize. Mzize ni mshambuliaji bora au mfungaji bora? Very simple question kwako.
mshambuliaji bora.
That's why anacheza winga.
Kundi la Yanga sasa, kwa haraka haraka tukiangalia wana FAR Rabat, wana Al Ahly.